Mithali za Sulemani.
Hizi ni Mithali za Sulemani. Uko nami Zefania Lucas, host ZEDI.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye, bali yeye angaliaye maonyo hupata busara. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu haufanyi hivyo. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema. Adhabu kali na yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Kuzimu na uharibifu vi wazi mbele za Bwana, si zaidi basi mioyo ya wanadamu. Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye hawendei wenye hekima. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha upumbavu hula upumbavu. Siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Njia ya mtu mvivu ni kama boma la miiba, bali mapito yao wenye unyofu hufanyika njia kuu. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu humdharau mamaye. Upumbavu ni furaha kwake aliepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyosha mwenendo wake. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Mtu hulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini. Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi. Atamaniye faida hifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Kumcha Bwana ni maonyo ya haki, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Zeluma TV, wala msimpe ibilisi nafasi.